Confused generation. Confused generation. Confused generation. People wananipigia simu wananiuliza what's really happening here kwa history ya Jay kupotea, Sina Dave ako msituni, DCI anaingia kwa hii case, Wambo ameingiza kiherehere. Now I want to just brief. Nianze ni Wambo being kere ako na kiherehere kidogo. Wamboi, let me tell you. Wamboi, I don't want, mimi sitaki, maanake mimi nikianza kukuchimbua hautaamini, lakini I don't want to do that. Unafanya kazi nzuri, you are caring, you know how to do your work, lakini usidhubutu kulazimisha Fred kuendeleza na hiyo kesi. Fred nimeshaongea na yeye, usidhubutu kulazimisha Fred aendelee na hiyo kesi, maanake watu wengi sana wanasema je, hajapotea. So many people are telling me that. Hata je mwenyewe wakati aliruhusa ile audio alisema aje? Wakati Dave ameenda kuoa, mama yake amesema aje? Jay ako na stress na mambo ya devil is following him everywhere. Mambo ya devil is following Jay everywhere. That's a big confusion. It's a spirit of confusion. Confused generation. This is what is going on. Unaweza pata Jay ametulia tu. Unaweza tu ngoja mtu kama ako mahali pabaya amejinyonga. Let's pray for the Jay. Anapitia mambo mengi, ako na depression. Sasa hii kwa sasa hivi, dci Fred, fanya yule unaweza weza, lakini ikishindikana, kama first mission imeshindikana, run, run. Venye nimekwambia, I've already told you, run, run before you won't like it, run. Manake huyu gavana, hey. Wacha nikwambie. My fans, leo nimetoka kuchelewa kwa ofisi. Wacha nikwambie. Anytime madirector gavana atajua wewe nimefuatilia kesi ya Director Jadi ukampata, you will be in for it. You will not like it. Because huyu jamani mchawi. Huyu gavana achana naye. And I think the way I already told you, you need to take it very, very much serious. Na I wonder why Wambo analazimisha Fred aendeleze na hiyo kesi. Na yeye amejua hiyo kesi ni ngumu, anapigana na mashetani. Director J, dci Fred na Bella na Wambo wange include pastor kwa hii kazi. Lakini ubaya Pastor Joshua pia. Unaweza tafuta pastor wengine. Pastor Joshua tangu ajue kuenda live, siku hizi ako live, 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 ameenda amepotea. Wambo, usilazimishe Fred kufanya kitu hataki. Na kuomba. Unajua Fred amebaki kama ndugu ya Sina Dave na muda amebaki kama rafiki wa Sina Dave, the true friend of Sina Dave. Akipotea, Dave akipotea, yeye anafuatilia. Lakini I fail to understand why Dave bado hajarudi nyumbani. Na Fred ameongea na wewe sana. Kwa nini hujarudi? Even Fred, when us, we are feeling uncomfortable. Because huko nyumbani. Alafu wacha kusema uko msituni. Tell us where you are. Senior, my friend, where are you? Can you just comment there and tell me, mimi niko Machakos, mimi niko Machakos doing this and this. Uko Machakos aje? Na unakula wapi? Yes, uko kwa Machakos. Unakula wapi na uko na nani na unafanya nini huko? Unatafuta Jay wapi? Now tell me this, let me tell you the way forward, how we should get Director J.
How we should get Director J? Number one, tafuteni pastor. Tafuteni pastor. Key point. That's main point. Tafuteni pastor. Ya pili, oh, ya pili, tafuteni, hakikisheni Dave ako pamoja na nyinyi, akuwe pamoja na nyinyi, kwa sababu Dave ataleta mambo mengi, hakutasikia amekidnapiwa na akisaka kidnapiwa, they say Fred ataacha gani, ataendeleza na gani. Unajua mnasumbua director, mnafua Fred sana. Fred amejaa na mambo mingi kwa akili. Mara hiyo ile wakati alikuwa anaendeleza kazi yake Dave alisema akaunti yake imefungwa kwa sababu ya hizi cases, pesa hajalipwa. Mara mimi hata nasikia usikizi. Wambo, do your good your job, but usijaribu, don't dare. Don't dare, usijaribu kuwa na kiherehere. Kiherehere tumeona watu wengi ambao wana kiherehere. Watu wengi sana wanakuanga na kiherehere. Yaani usikuje kama umejua mambo mengi, usijifanye umejua sana. Just go slow, slowly but slowly. Kama Fred hataki kuendeleza na hiyo case, usimlazimishe. Kitu inaweza mfanyikia, you be in for it. I love you, you are doing a great job, but sometimes we need to know we don't tolerate upusi. Sina Dave, rudi maji director nani anakutaka wakati mali Fred anakutaka, renda enda na usibibishane na Fred. Fred is your brother, go and usikize kitu anasema. Hii video sijatengeneza vizuri, lakini kuna mambo mengi sielewi ambayo naulizwa, mimi pia sina answer.